Una matarajio ya kugombea hata ubunge hivi labda?
Kwanza mimi ni mwenyekiti wa vijana wa tawi.
Wapi?
Kwa hiyo vizuri eh?
Wapi? Wapi huko?
Hata mimi ni zao la chimbuko la CCM. Kwa hiyo ukiniambia Daktari Kumbuka sema kwamba nagombania, na pia nikwambie 2025 natia nia, nagombania udiwani.
Wapi huko?
Unaona vizuri? Nagombania kwetu Morogoro udiwani, lazima kwanza nikawakilishe nyumbani.
Huko Tabata.
Nikitoka udiwani nakuja sasa kwenye nini? Ubunge.
Kitu gani ambacho umejifunza siku ya leo katika mkutano huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi? Wewe kama Dr. Kumbuka, wewe kama mneki, wewe kama mwenyekiti.
CCM ina nguvu. Chama kina nguvu, lakini pia mwenyekiti kajipanga. Hakuna mambo ya holela holela hapa. Nadhani kila kitu nakiona, protocol iko kuzingatiwa, lakini pia wajumbe wameitika kuitika kweli kweli. Asante sana mheshimiwa, unaona kwa jambo ni zuri, mambo ni mazuri na mambo yamenoga na mambo yametakata. Na kikubwa tazama unavyoona mabasi. Mabasi umeona?
Nimeona.
Umeona baskeli?
Nimeziona.
Umeona pikipiki?
Nimeziona.
Hii ndio kijani. Tunazima zote, tunawasha kijani.
Wasanii, nafasi yenu kama wasanii katika mkutano huu unadhani ni ipi?
Mkutano huu lazima sisi tuna hamasa kubwa, tunapendwa na watu, tunafuatiliwa na watu, tuna peji ambazo watu wanazipenda, tunachokifanya, kazi zetu tunazozifanya. Kwa hiyo ni moja hapo kwamba sio tumekuja hapa kwa sababu vile. Kuna wengine wanafikiria kwamba kuja hapa wanataka hela tu vile. Hapana. Na ndio comment nyingi sana. Tuna support kwa yale ambayo tunaona. Nchi yetu imetulia jamani. Kazi zetu tunafanya, wengine wabangaizaji, tunapata riziki yetu, tunafanya, tunakula. Kwa hiyo nchi imetulia, nchi ina amani, na hiyo tukusupport kwamba juhudi za Mheshimiwa Rais anafanya. Kwa sababu hata ukisonya mtoto wako anasoma wapi? Unaona vizuri eh? Si anasoma kwa shule hizo hizo ambazo ndo chama tawala kinamiliki. Kwa hiyo yote ni kusapoti, heshima tu ya kusapoti kwamba mama, unajua rais wa kike kama mama yako, unaona vizuri. Mama yetu enda baraka hizo pata. Fanya kazi mama.